Okay, naam ndugu mpenzi mtazamaji wa Ngosha TV, basi leo ikiwa ni Juni ya tarehe 24 siku ya Jumatano mwaka ni 2020, napenda kukukaribisha kuweza kutazama kile kilichoandikwa katika magazeti yote ya Tanzania. Na basi kama ilivyo ada, leo tunafungua kurasa na gazeti la Mwanaspoti. Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani. Kurasa za mbele hapa inatujuza kwamba kocha Simba agundua utamu. Okay, hapa sema kwamba Kaseke aona maajabu Yanga. Naam, hapa nasema kwamba Mkude Morrison wadakwa patamu, Moringa sasa aga rasmi Jangwani. Aha, okay, kwenye EPL leo Jumatano ni Liverpool vs Paris. Okay, hiyo mechi itapigwa saa 4:15 usiku. Naam, hapa nasema kwamba wakichapwa tu vidume vinabeba mwali Mbeya. Okay, naam, hao ni wana Simba wakiwa mechi yao hiyo na Mbeya City, kwamba wakichapwa tu vidume wanabeba mwali Mbeya. Naam, tugeuza nyuma gazeti la Mwanaspoti hapo upande wa michezo na burudani, kurasa za nyuma linatujuza kwamba kwenye tetesi za mastaa wa majuu nasema kwamba Mourinho asisitiza Harry Kane hauzwi. Okay, hapa nasema kama mipasho Jose amjibu mchambuzi aliyemkosoa kwa data. Okay, rekodi ya mabao ya Kane chini yangu inajieleza wazi, unachopaswa kufanya angalia tu takwimu. Hayo ni kauli za Jose Mourinho. Okay, na twende gazeti la Majira. Majira siku ya leo hapa kurasa za mbele kabisa, gazeti huru la kila siku hapa inatujuza kwamba jaji kiongozi atoa maelekezo kwa mahakama. Okay, polisi akamatwa mauaji ya mwendesha bodaboda. Okay, hapa nasema kama jitihada za Rais Magufuli za ongeza ulipaji kodi Tanga. Aha. Okay, hapa kwa chini natujuza kwamba milioni 307 za watokea puani watumishi Kagera. Polisi TAKUKURU waelekezwa kuwatia mbaroni baada ya kushindwa kuzirejesha kwa muda waliopewa, wengine wasimamishwa kazi kuhojiwa. Okay, hapa sema kwamba Mbowe azidi kuimarika, kesi ya Mdee wenzake 27 wakamatwa. Okay, vijiji vyote kufikiwa umeme. Hiyo ni kauli ya Kassim Majaliwa huyo, sema vijiji vyote kufikiwa umeme. Okay, gazeti la Majira kurasa za nyuma hapa inatujuza kwamba Mbeya City yakataa kuwa ngazi ya Simba. Azam nao watamba kuwavuruga Kagera Sugar. Okay, ligi kuu ya Tanzania bara ikilindima katika viwanja. Hapa sema kwamba Yanga ya wapata adhari Namungo, email atoa ahadi. Okay, twende gazeti la Mwananchi. Mwananchi kurasa za mbele kabisa hapa katika siasa za Jumatano zinasema kwamba panda shuka ya Mrisho Gambo, dhamira yake itatimia. Alama kujiuliza yo. Okay, bado tuko na gazeti la Mwananchi hapa kurasa za mbele kabisa siku ya Jumatano ya leo linatujuza kwamba sababu ma DC na RC kukimbilia ubunge. Okay, sababu zo kizama ndani unapata taarifa zaidi katika ukurasa wa 4. Dr. Tulia aeleza upinzani ulivyompa changamoto. Dr. Tulia huyo. Membe akoreza moto wa urais CCM, yasema hajakoma. Okay, Simba Yanga Azam vitani leo katika michezo ko. Kwenye habari anasema kwamba serikali yalifutia leseni gazeti la Tanzania Daima. Okay, taarifa zaidi unaipata katika ukurasa wa 2 katika gazeti lako la Mwananchi. Okay, kwenye habari ukurasa wa 5 unasema kwamba kada wa 24 achukua fomu ya uraisi Zanzibar. Kwenye siasa anasema Zitto viongozi 8 ACT walala rumande. Taarifa utaipata katika ukurasa wa 5. Gazeti la Mwananchi tukiligeuza nyuma upande wa michezo na burudani na tujuza kwamba Simba Yanga Azam vita leo. Simba Yanga Azam vita leo. Okay, habari picha hapo kikosi Yanga kikijifua kupata mazoezi. Okay, Kaseke afunguka Kucheza beki. Okay, Singida kusalia ligi kuu kwa hesabu za vidore. Okay, tuachane na hilo gazeti, tuende gazeti la Nipashe. Nipashe siku ya leo, mwanga wa jamii hiyo, siku ya Jumatano kabisa inatupasha vipi? Inasema kwamba IGP Sirro tunamsubiri kwa hamu Tundu Lissu. Okay, asema Mbowe huenda akashtakiwa, aonya wanaojipanga kulinda kula Oktoba. Taarifa zaidi utapata katika kurasa wa pili. Okay, hapa kwamba Membe ataja mpango kuwania uraisi upinzani. Aha, hapa sema kwamba Zitto apata dawa ya kukwepa figisu za uchaguzi. Zitto huyo. Naam, hilo ni gazeti la Nipashe. Gazeti la Nipashe tugeuza nyuma upande wa michezo na burudani, hapa inajuza kwamba Mbelgiji akaribia kusajiliwa Dortmund. Okay. Safari ya Moringa Yanga yakamilika. Okay. Simba Sports Club Yanga majaribuni bara ni katika vita nyingine ya kusaka pointi 3 muhimu kwenye ligi kuu Tanzania bara ambayo imeingia. Okay, twende gazeti la Mtanzania Fikra ya Kinifu siku ya Jumatano ya leo, kurasa za mbele hapa inatujuza kwamba ada shule binafsi kilio kila kona, wazazi walia kudai wakati watoto wakiwa likizo ya corona. Baadhi ya wamiliki wataka wasiokubali kulipa waombe uhamisho. Okay, serikali nayo yatoa kauli yazionyeshea kidole bodi za shule. Taarifa kamili utaipata katika kurasa wa 4. Hapa sema kwamba gazeti la Tanzania Daima lafutiwa usajili. Aha, hapa sema wagombea urais Zanzibar waanza kurejesha fomu. Okay, gazeti la Mtanzania ili tugeuza nyuma pande michezo na burudani natujuza kwamba Kerry Roland hakutana na baba yake. Habari picha ya po napendeza. Ligi kuu bara leo ni Simba, Yanga, Azam, nani kuwa mtamu? Okay, naam. Ligi kuu hiyo Tanzania bara. Basi twende gazeti la Rajiji. Rajiji kurasa za mbele hapa inatujuza kwamba Rajiji ro sauti mpya kwa Tanzania mpya. Okay, kauli mbiu hiyo ya gazeti ya Rajiji. Kurasa za mbele hapa inatujuza kwamba JPM mitano tena 2020 hadi 2025. Warioba afunguka safari ya JPM Ikulu, afichua siri ya mchakato wa uraisi CCM, afafanua kwa nini JPM anatosha, asema, azungumzia mchakato wa uraisi Zanzibar. Hapa sema kwamba watumishi 30 wa MSD washikiliwa TAKUKURU. Okay, vijiji vyote kupatiwa umeme. Hiyo ni kauli ya Rais nanili Waziri Mkuu Kassim Majaliwa. Meya mstaafu jiji la Arusha ameshukuru JPM kutoa fedha za maendeleo. Okay, gazeti la Tanzania Daima lafutiwa leseni. Taarifa zaidi utaupata katika ukurasa wa 3. Wagombea urais Zanzibar wafika 24. Na gazeti la Jiji kurasa za nyuma upande wa michezo na burudani hapa inatujuza kwamba Ronaldo aweka historia mpya Serie A. Okay. Aha, hapa habari picha inasema Waikipe ndiyo basi tena Yanga. Okay, Waikipe huyo hapo. Mechi za FA Cup kufutwa. Okay, Simba, Azam, Yanga mtegoni VPL. Twende gazeti la Jamvi la Habari. Jamvi la Habari kurasa za mbele kabisa hapa inatujuza kwamba 30 MSD mbaroni kwa ubadhirifu wa dawa na vifaa tiba. Okay, taarifa utaipata katika ukurasa wa 4. Hapa tunasema kwamba yaliyofanyika sekta ya afya kwa miaka 5 haijawahi kutokea. Okay, habari picha hii hapo tumeona rais. Aha. Trilioni 1 kumaliza tatizo la umeme vijiji nchi nzima. Okay, inapendeza. Aha, twende gazeti la Jamvi la Habari kurasa za nyuma upande wa michezo na burudani linatujuza kwamba Manchester City yawanyoosha Bayern 5-0. Okay, mashabiki wa Yanga wasisitiza hawamtaki Waikipe na Moringa. Okay, nyasi za viwanja vitatu kuwaka moto leo. Yanga watakuwa Dar es Salaam, Simba watakuwa uko Mbeya na Azam wataenda Kagera kupambana Kagera Sugar. Oh, okay, naam.
Twende gazeti la Uhuru. Uhuru ili kurasa za mbele kabisa wanasema ukweli na uhakika, ukweli na nini, kauli mbiu yao hiyo ukweli daima, inatujuza kwamba Polepole ataja sharti muhimu uteuzi CCM. Okay, naam. Hapa sema baba asakwa kwa tuhuma za kumbaka mtoto wake. Zitto ajiingiza matatani. Okay, vipi? Ukitazama ndani katika kurasa wa pili unapata taarifa zaidi. Makucha TAKUKURU, makucha ya TAKUKURU ya somba vigogo 30 MSD. Okay. Naam, gazeti la Uhuru ili tugeuza nyuma upande wa michezo na burudani hapa inatujuza kwamba Yusufu aapa kurejea kwa kishindo. Okay, Simba Yanga mechi za heshima na kisasi leo. Naam, twende gazeti la The Echo. The Echo hapa kurasa za mbele inatujuza kwamba policeman students under custody over murder. Okay, tugeuza nyuma gazeti la The Echo ili inatujuza kwamba Jadon Sancho drops because his head is already with Man United. Okay, ndugu mpenzi mtazamaji wa Ngosha TV, hayo ndio magazeti ambayo nimekuletea siku hii ya leo, siku ya Jumatano kabisa, na kama ilivyo ada, sisi kazi yetu kuweza kuwajuzeni nyinyi kila asubuhi na mapema unaweza ukapata haya magazeti hapa hapa Ngosha TV, bila kusahau hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe. Okay, bonyeza hicho kitufe basi uweze kuwa wa kwanza. Kama ni kwa Kiswahili kimeandikwa fuatilia. Ukibonyeza hicho kitufe basi unakuwa ni wa kwanza kabisa kupata taarifa zile ambazo tunazituma hapa Ngosha TV, ikiwemo na magazeti kila siku na mapema asubuhi alfajiri unapata magazeti kuweza kujua nini kilichoweza kujiri katika kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti ya Tanzania. Basi okay, na watakieni Jumatano njema na iliyotulia na tulivu. Asanteni sana.